Wilaya ya Mafia ina jumla ya shule 35 za msingi. Kati ya hizo shule 33 za serikali na shule 2 za binafsi. Aidha, wilaya ina shule 8 za sekondari, zote za serikali. Kati ya hizo shule 7 kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4 na shule moja ya Kitomonda sekondari inaanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. 11 Dhima ya UTHIBITI ubora wa shule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Ofisi ya UTHIBITI ubora wa Shule Mafia tuna jukumu la kusimamia na kutathmini utekelezaji wa sera ya elimu, kupima viwango vya elimu, kuinua ubora wa elimu, kusajili shule kuanzia ngazi za awali hadi sekondari na kushauri wadau wote wa elimu juu ya masuala mbalimbali ya kielimu ili kutoa elimu bora hapa wilayani Mafia. Aidha, tuna jukumu la kutoa mrejesho kwa viongozi, wamiliki na mameneja wa shule kuhusiana na ubora wa elimu inayotolewa ili kuwawezesha kutoa elimu bora kwa maendeleo ya taifa. 1.2 Malengo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mwaka 2022 2023 tunatarajia kufanya tathmini ya jumla ya shule 25 sawa na asilimia 71 ya utekelezaji wa malengo. Pia kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 23 tulitarajia kufanya ufuatiliaji wa shule 13 sawa na asilimia 50. Tatu. Aidha, kuendelea na kusimamia taratibu, kanuni na sheria za utoaji wa elimu ili zifuatwe kikamilifu, hasa kuzingatia utekelezaji wa mtaala wa elimu ulioboreshwa. 1.3 Mafanikio. Idara ya UTHIBITI wa Shule kwa mwaka 2021-2022 ilifanya tathmini ya jumla katika shule 22 za msingi sawa na asilimia 91 ya lengo, na ufuatiliaji ulifanyika kati ya shule 9 za msingi sawa na asilimia 75 ya lengo. Pili, idara ilipokea kiasi cha fedha shilingi Tanzania shillings milioni 152 kipindi cha mwaka 2019-20 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya UTHIBITI ubora wa shule wilaya ya Mafia ambayo imekamilika kwa asilimia 100. Aidha, kupitia fedha hizo ofisi iliweza kununua baadhi ya vifaa vya ofisi ikiwemo tanki la maji la lita 35, samani na cabinet file za ofisi, pampu ya maji, TV mbili kwa ajili ya ofisi, ujenzi wa kibanda cha mlinzi, ujenzi wa uzio wa waya na ujenzi wa choo cha nje. Tatu, mafanikio ya kitaaluma katika shule zetu za msingi na sekondari katika wilaya ya Mafia kama ifuatavyo. A. Mafanikio ya kitaaluma shule za msingi mwaka 2016 hadi 2022. Hali ya ufaulu wa mtihani wa darasa la 7 PSLE na upimaji wa darasa la 4 SFNA umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka na kushuka. Darasa la 7 umeongezeka kutoka asilimia 57.6 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 85.86 mwaka 2022. Na upimaji wa darasa la 4 umeongezeka kutoka asilimia 92.2 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 92.57 mwaka 2021. Majedwali yanaonyesha matokeo ya PSLE yako pale, imeonyesha kuanzia mwaka 2016 mpaka 22. Ila utakapofika mwaka 2022 tumeweka rangi ya njano kwa sababu kidogo tumepunguza ka point kidogo, ndio pale tulikuwa tunaposema kwamba ufaulu unapanda na kushuka. Kwa kuna asilimia vidogo vidogo vimepotea kwa mwaka uliopita, mwaka 2022. Pia tumekuambatanisha jedwali la mwaka 2016 mpaka 2020 kwa ajili ya mtihani wa 2022 kwa ajili ya mtihani wa darasa la 4. B. Mafanikio ya kitaaluma shule za sekondari kwa mwaka 2016 hadi 2022. Hali ya ufaulu wa mtihani wa kidato cha pili na cha 4 kwa miaka 7 mfululizo unapanda na kushuka. Aidha, mtihani kidato cha 6 form 6 umeongezeka kutoka asilimia 75 mwaka 2019 hadi kufikia asilimia 100 mwaka 2022. Tangu kidato cha 5 wamehitimu, tangu kidato cha 5 kianzishwe wamehitimu awamu takriban 4. Majedwali yafuatayo tumekuonyesha hapa kidato cha pili, cha 4, cha 6 kuanzia mwaka 2016 mpaka 2022 yakionyesha ufaulu kwa viwango ambavyo tulivyovionyesha hapo nyuma. Mwisho, changamoto. Idara ina changamoto zifuatazo. Moja, ucheleweshaji wa fedha za kufanyia kinga service, hiyo kuathiri mipango kazi iliyopangwa na kutofikia malengo ya idara. Mbili, jengo la ofisi kutokuwa na uzio imara, ukuta wa tofali, hivyo kupelekea ulinzi kutokuwa imara. Tatu, ofisi haina barabara iliyochongwa katika kufikia jengo la UTHIBITI ubora wa shule.
Nafikiri lengo mahususi hapo lilikuwa ni kuondoa ile dhana ya policing katika usimamizi wa shughuli za kielimu. Kipindi cha nyuma, nafikiri kabla ya sera hii kubadilisha mfumo huu, Ilikuwa mkienda kukagua shule walimu hawalali, wana tension, wanahisi kama siku hiyo ni siku ya kesi kwao. Wanaandaa vipindi vya watoto watakaofundisha baada ya nyewe kufika, wanaviandaa jana na kuwafundisha, kesho wanaenda kurudia. Lakini dhana ile ilikuwa haisaidii sana katika kukuza na kuboresha mazingira ya elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo kubadilishwa kwenu kutoka ukaguzi kwenda udhibiti kuna dhima mahususi, na ninaamini mnafahamu, ninyi mnajua kuliko mimi. Nilikuwa nitoe rai yangu kwenu kwamba adhma ya kubadilishwa kutoka kwenye ukaguzi kwenda kwenye udhibiti itiliwe maanani katika utendaji, utekelezaji kwa vitendo. Ndugu zangu, niwatake sasa mfanye kazi yenu kwa moyo, kwa kujituma, kwa kujua kwamba kazi hii inawahusu ninyi na ni yenu, kuhakikisha kwamba elimu katika mazingira yote ya wilaya ya Mafia inatolewa kwa ubora na viwango vinavyotakiwa. Na hilo litafanikiwa kwa nyie kujua matatizo yanayowakabili walimu, matatizo yanayowakabili wanafunzi, changamoto za ufundishaji na ujifunzaji, na kupropose solution juu ya changamoto hizo. Na pale ambapo mnaona zinakuwa kubwa kuliko uwezo, basi kushirikiana na sisi kama serikali kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukatatua baadhi ya changamoto zinazokabili mazingira ya ufundishaji na ujifunzwaji. Ndugu zangu, sitakuwa na mengi ya kusema kwa siku ya leo. Kama ambavyo nilisema, nimekuja kuwasalimia na kufahamiana na ninyi. Sasa tukikutana barabarani tunajuana, basi tu nitoe rai kwamba tutekeleze majukumu yetu, tusimamie nidhamu, tusimamie maadili, tusimamie rasilimali, tusimamie fedha kutoka serikali kuu zinazotengwa kwa ajili ya swala uboreshaji wa sekta nzima ya elimu. Tumuondolee Mheshimiwa Rais stress kwa matokeo mabaya, matokeo yanayosababisha social media hazilali, zinakaa kucompare serikali na private sector, si jambo ambalo linafurahisha. Tujaribu kuwatia moyo walimu wa Mafia, wakuu wa shule na kuwawezesha waratibu kufanya kazi zao kwa weledi. Pale ambapo kuna changamoto, basi msiwakemee sana, mjaribu kuwavuta kama wazazi na kuwalea, mwa cancel, muondolee psychological problems katika mazingira magumu ya kazi, mwajengee hali ya kufeel kwamba wao kazi wanayofanya is belongs to them and Mafia ni yao, wamepewa wajibu ambao ni wao. Ile sense of belonging ikiwa kwa walimu, basi itasaidia kuboost hata morali katika mazingira ya kazi. Jua kuna watu wengine wanashindwa kuperform kwa sababu ya depression au stress, wengine wanahisi uhamisho kuletwa huku ni adhabu. Basi tuwatoe watu katika mindset hiyo, tuwaweke watu katika mindset ya kujua kwamba Tanzania ni moja, Mafia ni sehemu ya Tanzania, sisi ni Watanzania, watoto tunaofundisha ni Watanzania. Basi tufanye kazi yetu kwa moyo, tukijua kwamba sisi tuna wajibu wa kufanya hivyo. Tusimamie vizuri rasilimali watu kama nilivyosema, lakini muda tutembee, tuende kwenye hizo shule tuone changamoto zinazowakabili na sio kuambiwa. Mko wa 4, shule ziko 35 za msingi, si ndio? 4 kugawanya kwa 5 ni ngapi? 4 35 gawanya kwa 4 kwa walimu wa hesabu wale wastani wa 8. Wastani wa 8. Kila mtu shule 8 kwa mwaka. Tunategemea kwamba zizunguke hata mara 2 au 3 kwa shule za msingi ili kuweza kujua kwamba mapungufu mlioyaona na maelekezo mliotoa juu ya kuyaboresha yamefanyika au hayajafanyika. Maelekezo mnayotoa muyafuatilie. Msitoe maelekezo mkaacha yakaheng. Maelekezo mnayotoa muyafuatilie kuhakikisha kwamba mlichokitolea maelekezo kimefuatwa kama ambavyo mmetoa maelekezo. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie tu usimamizi mwema. Mnapimwa kwa matokeo. Kipimo chenu ni matokeo. Matokeo ya darasa la 7, matokeo ya kidato cha 4, matokeo ya darasa la 4 ndio kinapima ufanisi wenu wa kazi. Basi kabla sijawatakia kazi njema, niwaambie tu nitapita kuangalia, niwapime nyie kwa matokeo haya yaliyopita. Hii kupanda na kushuka kwa ufaulu pia ni changamoto. Tunahitaji grafu yetu iende juu moja kwa moja. Tutoke chini twende juu moja kwa moja. Shule zetu ni chache, kuzisimamia ni rahisi, japo kuna uhaba wa rasilimali watu kwa kiasi kikubwa, lakini tukijituma kwa kweli tutaweza. Kwa pamoja tutaweza. Nimepokea changamoto zenu ndogo ndogo, nimeona hamna fensi, Japo hilo ni swala ambalo linaweza likashughulikiwa taratibu. Kikubwa hapa naona barabara ya kufikia hapa mlipo ndo changamoto. Tutajaribu mkurugenzi amesikia, ataongea na TARURA waone jinsi gani wanaweza kuwasaidia angalau siku moja. Chochote kile kikafanyika mpate namna nzuri ya kufika katika ofisi yenu. Otherwise nawapongeza kwa ofisi nzuri, tujitahidi kuitunza, tunze rasilimali zilizopo, tufanye kazi kwa bidii, na Mungu atazidi kutubariki katika wajibu aliotupa.